Yo, what's popping on my people? Eh bane, leo nakusogezea mastori kutoka USA to the worldwide, na leo tuna mmoja kati ya ma management au unaweza ukasema mmoja kati ya ma promoters ndani ya USA, Mr. Richard Mailo kutoka Lexington. Mambo vipi kiongozi?
Mambo safi kaka, vipi boss, unasemaje?
Eh bane, si tuko salama. Lexington wanasemaje?
Lexington tuko sawa kabisa, tumetulia, ni kinyama tumepoa.
Okay. Umekuwa ni msimamizi wa mashow kadhaa za vijana wa hapa hapa za wasanii kutoka USA hapa hapa. I mean pia wasanii kutoka Afrika umekuwa ukifanya kazi nao na wasanii tofauti tofauti. Hii kazi yako umeanza toka lini boss?
Kazi hii nimeianza miaka kadhaa iliyopita, miaka 4 hivi iliyopita.
Okay.
Nakumbuka show ya kwanza nimeianza 2019, inamaanisha 2019 kwa ambao wanaongea Kifaransa, kwa ambao wanaongea Kiingereza ni 2019. Ndio siku ambayo nilianzisha show ya kwanza kabisa 2019.
Okay. Na ilikuwa ni show ya nani hiyo?
Show hiyo ilikuwa ni makesha, ndio inaita New Year Eve ama kwenye Kiswahili makesha ya Bonane ya mwaka mpya.
Makesha ya mwaka mpya. Ya kuamkia mwaka mpya. Kwa wenzetu wa kule Burundi wanasema bonane, inaeleweka.
Ya mwaka mpya. Bonane ndio kwa Watizini ni mwaka mpya, heri ya mwaka mpya.
Okay. Na mara nyingi ukiorganize show au ukiandaa concert, mapokezi na mwamko wa watu inakuwa vipi ndani ya Kentucky?
Mwanzo ilikuwa ngumu hiyo show ya kwanza kwa sababu watu ambao hawajazoea hicho kitu kufanyika kwenye mtaa wetu huyo, kulikuwa kimya zaidi, ilikuwa ngumu kidogo ile show ya kwanza ya mwanzo mwanzo ya 2019.
Okay. Lakini baadaye mkafanya tena na tena alafu wakazoea
Ndiyo, baada hapo tukaendesha 2020, watu wakaenda wanazoea polepole, wakawa wameitikia, mwitikio wao ukawa ni mzuri kiasi. 2019 wakawa wameshazoea kabisa, show ilikuwa kali zaidi kinoma, na imani na wewe ulikuwa pale umeshuhudia.
na vibe. Yeah, of course. Sasa kuna swali moja nataka niulize kwa sababu wasanii wengi wanadai kwamba nyie mapromoters hapa USA mmekuwa na tabia ya kuwafanyisha shows kwa bure. Hii habari ina ukweli mheshimiwa?
Unajua ina depend na msanii na status yake. Huwezi kuwa una msanii una nyimbo mbili tatu ambao hujajulikana, kisha unahitajika tukulipe, na wakati wewe bado unahitaji kufanyiwa promotion ili watu wakujue. Wasanii ambao wana ile fame kidogo, at least kidogo, kuna malipo fulani ambayo yenyewe tunawalipa, na wasanii ambao hawajajulikana huwa tunawasaidia, unielewe vizuri, tunawasaidia kwa kuwa promote watu wawajue katika zile nyimbo zao mbili tatu ambazo wameshatoa.
Mhm.
Sasa kuna tofauti ya msanii ambaye ameshajulikana kabisa na ana impact kwenye watu, na kuna msanii ambaye ameshatoa nyimbo mbili tatu nne, watu hawajamjua kabisa.
Ah,
Sasa hii unaweza ukamlipaje msanii ambaye mwana mbili tatu nyimbo mbili tatu ambaye hajajulikana kabisa?
okay.
Sasa inabidi watu waelewe sasa kwamba kuna msanii ambaye ameshajulikana inatakiwa alipwe, na kuna msanii ambaye anahitaji kupromotiwa zaidi, inatakiwa afanye kwa kujitolea ili ajipromote, aanze kulipwa.
Wasanii wengi wamelilalamikia sana hilo jambo. Kuna baadhi wengine wakasema kwamba si mbaya wao kufanya show bure kwa sababu wanaelewa bado hawajawa wakubwa wa kulipwa, lakini pale inapokuja hata swala la transportation, nyie huwa hamwachangi hata kidogo, na pia wanapofika hapo swala la malazi, sehemu ya kulala, pia wanajichanga peke yao. Inakuwa inawapa ugumu sana, kwa sababu wanatumia pesa kurekodi ngoma na kufanya video. Unalizungumziaje hilo swala?
Haya, ndiyo, nimekuelewa sana na swali nzuri kabisa. Unajua msanii anapoku approach, kuna wasanii ambao wewe kama promoter unawajua na unajua na impact kwenye jamii na kwenye show, unawa approach wewe, na kuna wasanii ambao wanapo approach wanakwambia, kaka, naomba unisaidie, mi bado sijajulikana, mimi ni msanii kadhaa kadhaa wa kadhaa.
Ndio,
Wakati umenifuata, umeniapproach, umeniambia kwamba unaomba nikusaidie upige kwenye show yangu, hujaniambia kwamba wewe unaishi wapi na utahitaji transport na huna sehemu ya kulala.
ndio.
Sasa unatarajia mimi nijue unayo mahitaji aje, na wakati kwenye maongezi hujaya mention, tujue tunayasolve vipi?
Okay.
Inatakiwa sasa wao wajifunze kumention mahitaji yao katika maongezi, kwamba mimi ni msanii ambaye nimetokea sehemu fulani, ninahitaji transport, ninahitaji sehemu ya kulala, sihitaji malipo kabisa.
Ndio.
Wajifunze kugusia hayo maswala ili tujadiliane nao kabla hawajaja. Wewe unaponiambia mimi nahitaji kuimba kwenye show yako, ni promote kaka, nisaidie, na mimi najua ndicho ndio shida yako, itabidi nifanye vile kama ulivyonielekeza.
Ndio.
Sasa kama hujanielekeza, hiyo ingine challenge ambayo unayo kwamba transportation na sehemu ya kulala utakapofika kwenye mji wa Lexington kutokea kwenye jimbo lingine, inabidi sasa kwenye hayo maongezi wao wanagusia hiyo nafasi, tujue tuna solve vipi hiyo issue.
Ili mjadili.
Ndio.
Okay, na vipi kuhusu kuna zingine za chini ya carpet tumezipata mkileta msanii mkubwa kama Diamond, let's say mmemleta Wizkid au Harmonize au Alikiba, huwa mnawachaji wale underground wanao open shows, wale ambao wanawafungulia show huwa mnawachaji. Kuna wamoja wameniambia huwa mnawachaji dala 200, wengine wanasema kwamba huwa mnawachaji dala 300 ili kuwaweka tu kufungua show ya msanii mkubwa. Ili swala lina ukweli, mheshimiwa?
Hilo swala kwa upande wangu mimi sidhani kama lishawahi tokea kwenye upande wangu, ili siwezi kulizungumzia kitu ambacho kijatokea kwenye upande wangu. Sijui kama kwenye upande wa wengine ma promoters huwa hilo swala leo linatokea, na unaona kuna wasanii ambao hawajajulikana, inatakiwa wafanyie promotion na wakuwa kwenye ratiba.
Ah,
Kwa sababu ya kwenye ratiba inabidi unaongeza muda wa show, muda kwenye show na utaratibu wa ukumbi inahitajika kunakuwa kuna ingine gharama kiwango fulani cha pesa ambacho kiongezwe, kwa sababu wewe kwenye ratiba hukuwepo.
kiwango cha pesa kinachoongezeka.
Sasa unapotaka ujipromote kama msanii ambao hujajulikana bado mchanga na hujakuwa kwenye ratiba ya show ile, inabidi na ujiongeze pia.
Okay, ndio,
Unajua maisha jinsi yalivyo, lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kufikia hiyo changamoto, ila na imani pia wa promoter tutakaa chini tuongee, tuone ni kiasi gani tutaweza kurahisishia ambao wasanii ambao wenyewe wapo chini wanahitaji kujikwakwanya ili wawe juu.
ili mwainue
Na nilo hakika kwenye upande wangu sidhani kama hicho kitu mimi naweza nikakiongelea sasa, kwa maana kijatokea kwenye sekta yangu ambayo nayofanya kazi ya promotion ya wasanii na shows.
au ya kuandalia shows wasanii. Okay, umejieleza vizuri sana.
Yes,
Atakayekuelewa basi atakuwa ni mwelewa, na asiyekuelewa pia sijui tutamwambia nini. Lakini bana, umeshawahi kufikiria hata kumsaini msanii mmoja, kwa sababu unaishi hapa na hawa wasanii wengi wa community hapa Marekani ambao ni wa Afrika ni wanaishi ndani ya community yetu hapa Marekani, haujawahi hata kufikiria hata kumsaini mmoja as promoter?
ndio.
Utakuwa huna gharama nyingi sana.
Unajua siku hizi au miaka hii ambayo tuliomo, si kizazi kipya, muziki ni biashara, ni biashara na inalipa.
Ndio, ndio,
Sasa kuna utaratibu fulani kwenye business ya muziki katika kumlinda msanii na manager au promoter ambaye
na promoter. Ndio.
anahitaji kumsimamia msanii, kuna utaratibu fulani na kuna nchi fulani ambazo hazijaheshimia ule utaratibu wa kulinda maslahi ya msanii na maslahi ya promoter.
Mm. Okay,
Sasa ina depend kwa kwenye nchi gani. Nafikiria sana kusaini msanii, maana mziki kwa kisasa unalipa, mziki ni business. Zamani mziki ulikuwa unaonekana ni uhuni tu, lakini kwa sasa business, mziki ni business.
ndio, ndio.
Nafikiria na hilo wazo la kusaini msanii of course.
Kwa hapa USA au Afrika?
Na imani itakuwa vizuri zaidi Afrika nyumbani tulipotoka.
Kwani hauna imani na hawa wasanii wa hapa? Hawafanyi vizuri, hawakushawishi hata wewe kuona kwamba unaweza ukawaweka hata wasanii wawili au hata mmoja under management?
Wapo ambao wanaweza kazi ila hawajani approach nione kama kweli huyu mtu anahitaji management, ila wanaoni approach sana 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 ni wasanii wazuri ambao wanaotokea nyumbani Afrika.
Ah, okay.
Ndio.
Ya, na Afrika ukitaka kuwekeza au kufanya business ya kumkuza msanii au kummanage msanii, unategemea unaweza ukaifanya katika nchi gani?
Well, kuna nchi kama Nigeria, kuna nchi kama TZ, Tanzania.
Aha,
Hizo ni nchi ambazo nina uhakika huwa serikali inazingatia vigezo na masharti na maslahi ya msanii na manager kwa saizi kwenye mziki, nchi ambazo ziko vizuri kidogo, ila sio mbaya pia ukiwekeza kwenye msanii wa Burundi, Rwanda, kwetu Kongo, ingawa utakapofanya uchunguzi na kujua na kufuatilia maslahi yako ya wewe manager na maslahi ya msanii huwa yanaenda sambamba, pia sio mbaya, ila pote tu unahitaji wakati nitakapoona kuna msanii ambaye anaweza na ana heshima na ana nidhamu na ana bidii ya kufanya mziki, tutawekeza tu.
Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Pia tunafanya utafiti fulani.
Kwani unataka kusema Burundi hawana sheria ya kumlinda msanii na promoter?
Sheria ipo, sheria ipo, sheria ipo, ila wasanii na mapromota hawajajua ni namna gani ya kuweza kupambania hiyo sheria ili msanii au promota aheshimu biashara. Na imani hivyo, na imani serikali inajitahidi kufanya kadri iwezavyo na nguvu ili watu huyo mapromota ama wasanii waendelee.
Okay.
Na imani sasa kati ya watu wawili au wafanyabiashara wawili, kati ya msanii na promota, na imani ndio hawajajua ni njia gani ya kuweza kutumia ili serikali iwalinde katika maslahi ya msanii na maslahi ya promota. Nitaweza kumsaini msanii mmoja ama wawili katika masuala ya kuweza kumanage msanii na kujiendeleza na kupata kipato kupitia mziki kama promota au management.
Okay. Okay. Mara nyingi umekuwa ukifanya tu local shows. I mean inakuwa ni shows ziko Marekani lakini zinakuwa zina located tu ndani ya Kentucky. Hujawahi kufikiria kufanya USA tour, kuchukua hata wasanii wawili wakubwa kutoka Afrika au hata hapa hapa kinyumbani nyumbani kuchukua ma underground na kufanya nao US tour kwenda hata mikoa minne mitano?
Nishafikiria, unajua kabla ya kuwa mkubwa nje inahitaji ujibrand kwanza nyumbani, uwe mkubwa nyumbani.
Ndio.
Ukishakubalika nyumbani, utakapo plan kufanya tour utakubalika zaidi kabla ya kuanza kupambana nje ya nyumbani.
Mm.
Ndio tumeshafikiria kufanya tour nyumbani, mimi na kundi ya watu ambao wananizunguka na wananisapoti kwenye hii business ya promotion na kupromote muziki wa kwetu wa Afrika ndani ya Marekani.
Ah, ndio. Ah, okay. Okay, outside ya kuwa management au kuwa promoter, we ni mtu wa aina gani kidogo ambaye akufahamu angepata kujua hata nusu ya ukweli wako kidogo kuhusu wewe nje ya upromota?
Nje ya upromota, mimi mfanya biashara mdogo tu ambaye anajishughulisha na biashara ndogo ndogo za transportation. Kama unavyojua na imani tushaka chini tukazungumza mara tatu mara nne, wewe ni mtangazaji fulani ama ni MC fulani ambaye unafuatilia mambo ya entertainment na maisha ya mastaa fulani fulani.
Ndio, ndio.
So najishughulisha na transportation hapa Marekani. Ana mambo mengine mengine madogo madogo na biashara ndogo ndogo za Afrika. Huwa nafanya biashara ya kuchukua business hapa ma product nabeba Afrika nauza kwa ambao wananijua na imani watu wanajua hicho kitu, unanielewa?
Ah, okay.
Yaani mtu fulani hivi ambaye na chill sana, natulia sana nyumbani, sio mtu mtata mtata hivi. Sidhani ile na imani wa mashabiki wananijua zaidi, wataongea hapo kwenye comment mimi ni mtu aina gani, ila mimi na imani ya mtu ambaye na chill kabisa.
Ah, okay.
Jamani mashabiki, kama wewe ni mtu ambaye unanijua, nenda hapo kwenye comment, make sure umesubscribe na uachie comment yako hapo kwenye down below.
Ah, ni mtu cool. Mm.
Mimi Richard Maelo ni mtu aina gani?
Mr. Richard, hizi show unazokuwa unaziandaa za wasanii wadogo wadogo hapa, kwa sababu unakuwaga nafanya two types of show.
Yes.
Kuna wakati unafanya show na wasanii wadogo wadogo hapa na kuna wakati unamleta msanii mkubwa kutoka Afrika. Nataka nijue tofauti ya hizi show mbili, ipi inakuingiza hasara na ipi inakupa pesa nyingi?
Na imani show ambayo inaingiza hasara ni show ambayo imemleta msanii mkubwa kwa kivipi? Kwa maana ule msanii mkubwa na ule msanii mkubwa kutoka Afrika ni msanii ambaye ana jina lake, unamlipa pesa nyingi sana sana.
Ndio. Okay.
Unapotarajia kurudisha ile pesa huwa kuna ugumu fulani. Hii show za wasanii wadogo wadogo huwa hawana matumizi makubwa sana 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 kwenye karia yao.
Ndio.
Huwa wanakuchaji ama wana mahitaji madogo na gharama ya show yao huwa ni ndogo. Unapochaji kile kiwango kidogo unapata watu wengi, ila kuna challenge fulani nikasema kwamba kumleta msanii mkubwa kuna ugumu fulani, kwa maana kuna gharama kubwa, kuna promotion kubwa, ila show kubwa ina gharama kubwa, na utakapo fail una fail kabisa, unapoteza kiwango kikubwa sana.
Kwa nini mapromoters wa huku huwa hamuwapeleki wasanii wakubwa mauwanja au labda kwenye maukumbi makubwa ambayo yanafahamika kabisa ndio maukumbi ya concert au maukumbi ya shows ndani ya Marekani. Badala yake mnakuwa mnawapeleka kwenye maukumbi madogo madogo. Hili swala liko vipi mheshimiwa?
Haya, hapo sasa kuna utaratibu fulani ambao nitaka uelewe na washabiki waelewe. Sisi population ambayo inaongea Kiswahili
Ndio.
tuna population ndogo sana katika Marekani.
Okay.
Sasa iko ngumu sana kumchukua msanii kumbeba kwenye stadium ambayo hutoweza kupata hata waongea Kiswahili wachache watakaofikisha hata nusu ya ukumbi ule wa stadium.
Okay.
Iko ngumu sana. Sasa tutakapokuwa kama wenzetu wa Nigeria, wenzetu wa Nigeria hapa ni wengi sana. Unapofanya show haimaanishi kwamba wa Nigeria wao wanaweza mziki kushinda sisi Waswahili. Ila ni wengi kuliko sisi, wana namba ndefu sana. Anapokuja msanii kutoka West Africa, najua Nigeria wala Ghana, huwa wana population yao kubwa ya waongea Kiingereza. Sisi naongea Kiswahili, sisi bado tungali chini sana. Ndio maana inakuwa ngumu sana. So mchukue msanii kama Diamond, Alikiba au Koffi, Fally Ipupa umbebe kwenye stadium, wakati population yetu waongea Lingala, waongea Kiswahili iko chini sana.
Lakini kwa nini huwa hamchukui riski kwanza mkajaribu?
Haimaanishi kama tuna washabiki.
Kwa sababu hizo show za wa Nigeria si wa Nigeria peke yao ndo wanakuwepo mle, kuna kuwepo wazungu pia, ma Black American, au kwa sababu kazi zao zinapenya sana?
Kazi zao zinapenya sana, kazi zetu na sisi zinapenya kwa sisi waongea Kiswahili. Kwanza hapo kuna tofauti ya lugha. Unajua sisi tunaimba Kiswahili, wale wenzetu kidogo wanachanganya na Kiingereza kingi.
Ndio.
Wazungu ama wa Black America ulio mention wanawaelewa kiasi fulani, hawaelewi Kiswahili. Hicho ni kitu ambacho tunahitajika tuelewe. Haimaanishi eti Burna Boy au Davido au Wizkid anajua kuliko Diamond ama kuliko Alikiba. No, hapana. Wote ni wasanii wazuri, ila na imani miaka ya mbele tutafika tu, tutafika inshallah.
Okay. Tutafika huko.
Naam.
Bana, una chochote cha kuongezea ndani ya Mkali Talk Show kwa siku ya leo?
Nataka kusema ni kwamba mashabiki wa Mkali Show, mashabiki wa Richard Mailo, mashabiki wa muziki wa East Africa, Central Africa Entertainment, hata pia wasanii wa West Africa, inahitaji watu support sisi ambao tunakuja kwenye biashara hii entertainment, ili waweze kupata ma updates nyingine nyingine kama kawaida nilivyosema, kwa support kwenye biashara yetu ndogo ndogo.
Ndio.
Mimi si msanii, mimi ni promoter, na soon nitaweza kuwa manager wa kuweza kusupport biashara ndogo ndogo hizi za wasanii wetu.
Alright, so kwenye mitandao ya kijamii tunakutafuta kwa majina gani kwa wasanii ambao wanaweza kataka ku DM au kwa watu wengine ambao watakuwa na maswali zaidi waje kukucheki huko?
Yes, kwenye mitandao naitwa Richard Mailo. Kwenye Instagram Richard Mailo, kwenye TikTok Richard Mailo, Facebook, everywhere ni Richard Mailo, ndio jina ambalo natumia kama kawaida.
Okay.
Msahau pia kusubscribe kwenye Mkali Talk Show tuweze kuendelea katika hii entertainment ya Burundi, Rwanda, Congo, Tanzania,
Talk Show Tanzania ya Kenya pia, Uganda, Rwanda.
Kenya, Uganda pia Rwanda.
Kozi hizi zote sasa ni nchi za ki East Africa, zote zimekuwa kwenye jumuiya moja.
Yeah, of course yote East Africa tuweze kuendeleza entertainment yetu, tuweze kufikia wengine walipofikia.
Bana, mpaka sasa mimi sina la ziada. Utakwenda kuangalia mitandao ya promoter kutoka Lexington, Kentucky. Nitatype majina hapo down. Usisahau kulike, subscribe na kucomment na kuambia wenzio kwamba ndani ya Mkali Talk Show ndo unapata full story kutoka USA, Canada, Australia, Ulaya mpaka Afrika kote tunapenya. Wanasema mwenye kuongea sana si ndo mwenye kumake sense, na wanasema mwenye kujitafuta ndo mwenye kujipata. See you guys next time on the mic. Nilikuwa mtu mzima Mkali John.
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.